Naam, tunamalizia katika mabu alfawaid, yani sasa tunataka faida tu ambayo iko nje ya kitabu chetu hichi. Faida hizi zitakuwa ni mbili au tatu kwa mujibu wa muda wetu, tutafupisha. Faida ya kwanza, fi ayi isba'in, ni kidole kipi kana Rasulullah sallam yalbasu khatamahu, Bwana Mtume sallam alikuwa akivaa pete yake ni kidole gani? Kwa sababu ukisema kulia sawa na ukisema kushoto sawa, lakini ni kidole kipi katika vidole vitano, ni kulia au kushoto, kwamba Mtume alikuwa akivaa vidole vyake? Maelezo yafuatayo yatakuwa yanatupa jibu na itakuwa ni sunna kwa mtu anapotaka kuvaa pete basi afate kama vile ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akivaa. Wanasema wanazuoni, al-asbi'u alladhi yustahabbu libs al-khatam fihi, kidole ambacho kinapendezeshwa kuvaliwa pete ni al-khinsir, kinaitwa al-khinsir. Na hii zimepokewa hadithi kama wurida fi sunnati nabawiyya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa pete katika kidole kinachoitwa al-khinsir. Sasa kusema al-khinsir ni jina la kidole kama vile vidole vingine. Kwa hiyo whatever, ikiwa mkono wa kulia alikuwa anavaa katika kidole kinaitwa al-khinsir, au akivaa mkono wa kushoto, basi Bwana Mtume alikuwa anavaa pete katika kidole kinaitwa al-khinsir. Nini al-khinsir? Al-khinsir hiya asgharu al-asabi' wa taqa'u ba'da al-binsir, ni kile kidogo yani kidole ambacho katika mkono wako kidogo cha mwisho, hicho kinaitwa al-khinsir. Na kidole hichi kinakuwa mara tu baada ya kidole kinaitwa al-binsir. Kumbe hivi vidole vitano katika mkono wako, kila kidole kina jina lake. Sasa miongoni mwa vidole hivyo kimoja kinaitwa al-khinsir. Hicho ndicho ambacho Bwana Mtume akivaa pete, na ni kile kidole ambacho ni kidogo mno katika mkono wako. Sasa ukiangalia katika vidole vitano kuna vidole viwili vidogo hapa, lakini kiko kimoja ndio kidogo zaidi. Kipi? Wanasema kile kinachofuatia baada al-binsir. Sasa labda tupate haya majina ya vidole. Majina ya vidole, hiki wanaita ibham. Ibham kwa Kiswahili ni kidole gumba. Hiki kinaitwa asababa. Asababa kwa Kiswahili wanasema kidole cha nini? Cha shahada. Hiki kinaitwa alwusta, kidole cha kati au cha katikati. Kisha kuna kidole kinaitwa albinsir. Albinsiri ni hiki. Kisha kinachofuatia cha tano kinaitwa alkhinsiru. Sasa Mtume salam alikuwa akivaa pete katika kidole kinaitwa alkhinsir. Katika baadhi ya riwaya ya Anas bin Malik ambayo iko katika Sahihi Muslim, anasema Anas bin Malik, kana khatamun nabii sallam fi hadhihi, katika hadithi tulisoma punde tu kwamba pete bwana Mtume ilikuwa katika mkono huu, wa ashara, na akaashiria ila khinsri min yadihi al-yusra, kwamba katika kidole cha al-khinsri mkono wake wa kushoto. Riwaya nyingine Anas bin Malik iko katika Sahih Bukhari anasema sanaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam khataman, bwana Mtume alitengeneza pete. Qala, akasema inna ittakhadna khataman wa naqashna fihi naqshan fala yanqushanna alayhi ahad. Hadithi kama ile ya mwanzo kwamba mtu asije akainakish pete yake kwa Muhammad Rasulullah. Qal, bwana Mtume Anas anasema fa inni la ara, Anas anasimulia, mimi kama kwamba naona nini? Barika. Barika ni mng'ao, barika ndio nasema barika, yani ule umesa.
Ni kama mimi ninaona bariqahu, mng'ao wake, fi khinsirihi, katika kidole chake hichi cha khinsirihi, kwa maana ndio kidole kilichokuwa kina pete. Kwa hivyo anaona kwamba Bwana Mtume mara nyingi hata akiinua mkono hivi basi ninaona kwamba ule mng'ao katika kidole hichi cha khinsiri ambacho ndicho alichokuwa kivaa pete kama ilivyokuja katika riwaya. Na wabawaba alaihi, Imam Bukhari akaweka mlango maalum katika Sahih Bukhari. Mlango huu akawita babu al-khatamu fil khinsir, mlango unazungumzia habari ya kuvaa pete katika kidole cha al-khinsiri. Bal urida, bali imepokelewa annahyu, makatazo, an labsihi fil wusta, kwamba pete isivalie katika kidole cha kati, wasababa, na vile vile kidole cha shahada, kama fi hadithin Ali bin Abi Talib aliposema nahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenikataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam an atakhattama, kuvaa pete, fi asbi'i hadhihi au hadhihi, kuvaa pete katika kidole hichi au hichi. Ali bin Abi Talib fa aumaa, akaashiria ila alwusta wallati talihi, ni kidole kile ambacho cha kati na kati na kile kinachofuatia, kwa maana kidole cha shahada. Hadithi hii katika Sahihi Muslim kuonesha kwamba uvaaji wa pete una kidole chake maalum. Kwa hiyo mtu anapotaka kuvaa pete basi ni vizuri akamuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alivaa pete katika kidole gani? Hii kidole hii haina contradiction. Ama upande wa kulia au kushoto, hii kuna contradiction, lakini swala la kidole hakuna mzozo, ni kidole kichi tu basi. Ukivaa kulia kidole hiki, ukivaa kushoto kidole hiki. Sasa mtu unamkuta Muislamu avaa mapete vidole kama nilivyosema mwanzo, huku pop na huku pop, marangi sio, wengine mapete za majini sio za mabosha gani. Basi alimradi Muislamu mzima avaa mapete katika madole yote. Sijui kwa watu wa Mombasa wanawajaji vipi watu hao. Kwa hiyo ili tuweze kupata radhi ni vizuri zaidi tufate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili, nini hukumu? Tushaona kwamba uvaaji wa pete ni jambo ambalo liko halina tatizo. Je, kuna hukumu gani ya mtu kuvaa pete katika hali ambayo pete ile ameivaa kwa lengo la kwamba wanasema wedding ring, pete ya uchumba au pete ya ndoa? Ili jambo hili watu wengi hapa kama tutapekurana, weka mikono yako hivi, hii pete ya nini? Ah, unachua hii my baby, sijui mpenzi wangu, sijui nini na hivi na hivi, basi pete nakuwa namkumbuka, sijui na hivi na hivi. Sasa nini hukumu ya uvaaji wa pete sampuli hizi? Al-Albani rahimahullah katika kitabu kinaitwa Adabu Zafaf akaeleza miongoni mwa mambo ambayo hayafai kuigwa katika mambo ya kikafiri watu wanapofanya harusi zao, akasema ni lubs ba'dhu rijali khatam adh-dhahabi, ni wa baadhi ya wanaume kuvaa pete za dhahabu, alladhi yasammunahu khatamul khitba, wanazita pete hizo ni pete za harusi au utasema pete za engagement na vitu kama hivyo. Mara nyingi utakuta Waislamu wameiga mambo ya kikafiri na Kiyahudi kiasi ambacho harusi yote totally inakuwa ni ya Kiyahudi kabisa, totally. Wanaanza si send off, wanaanza si kitchen party, wanaanza si wanakuja nini, wanakuja nini, wanakuja sasa kwenye holi. Sasa kwenye holi nako kuna kitu kama hicho, sio kama mshai kukiona, kwamba mwanamme amvalisha pete nani? Mkewe, alafu ana Au sehemu nyingine yoyote, mwanamme akwenda amvalisha pete mkewe, mchumba wake, si nani wake. Na siku hizi kuna mambo ambayo haya ya kimitandao ambayo ndio yanaonekana ni mambo ya kisasa, kwamba mwanamme ataka kumchumbia mwanamke na kuonesha kwamba kuna engagement, ashampenda na ataka kumwoa, ni kumvalisha pete hadharani, na inakuwa katika ile mfumo wa prank, yani watoto wanashtukiza tu. Kwa hiyo mwanamme mzima aenda apiga magoti, na watu wanaona ndio staarabu, wanaona staarabu. Al-Albani anasema kwamba fahadha ma'a fihi taqlidi al-kuffaru aidha, haya ni mambo ya kuigiza makafiri, haya ya kuvishana mapete mapete ni mambo ambayo yameigizwa kutoka na makafiri. Lianna hadhihi al'adatu sarrat ilayhi min an-nasara, desturi hizi zimekuja zikaenea zikaenea, lakini asili yake kutoka kwa nani? Kwa Wakristo. Na jambo hili la kuvishana pete, kwamba mtu anamvisha pete si mchumba wake, si nani wake nani wake nani wake, ni jambo ambalo mukhalafatu sariha linusus, limekuja moja kwa moja kupingana na nusus. Limadha yudhau khatamu zawji fi binsri alyadi alyusra, na kwa nini mara nyingi katika uvaaji huu wa pete wanaovalishana maharusi, anavalishwa mtu pete katika kidole cha binsr katika upande mkono wa kushoto. Kama utakuwa pamoja nami tusema ibham, asbaba, alwusta, albinsir, khinsir. Sasa uvalishwaji wa pete za maharusini na mambo ya engagement, anavalishwa mwanamke au mume katika kidole cha binsri, yani hiki ambacho kinafuatia ndiyo khinsir. Kwa hiyo kwanza ni khilafu sunna, Bwana Mtume alivaa khinsir na sio binsir. Wakasema ya kwamba innahu yujadu irq fi hadhihi al-isba yattasalu mubasharatan bilqalb. Wanasema kwamba unajua kidole hichi cha binsri cha mkono wa kushoto kuna mshipa ambao unakwenda moja kwa moja mpaka katika moyo. Kwa hiyo ukivaa pete ya mchumba ya mke si ya nani, ina maana kuna mawasiliano hapa, inakuwa saa zote mtu amkumbuka mkewe, amkumbuka bebi wake, amkumbuka si mchumba wake, kwa sababu kuna mshipa hapa amekuja. Mambo ya kikafiri tu. Lakini kibaya zaidi ni kwamba uvaaji huu wa pete huu unakuja katika jambo ambalo asili yake ilikuwa hivi. Wanasema alqadim, yani mwanzo kabisa, kwamba bwana harusi anapomvisha pete mkewe bi harusi, ilikuwa katika mpangilio ufuatao: aanza kumvalisha kidole hiki ibham, na anasema bismul ab, kwa jina la baba, anavua, kisha anamvalisha katika sababa, kidole cha shahada, wayaqul bismi al-ibni, yani kwa jina la mwana. Na mwisho wa akhiran, mwisho kabisa anamvalisha katika hiyo binsri, na wayaqulu, anasema kwa Ruhul Qudus, yani kwa maana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mwisho tena amen. Ndugu yangu na wewe Muislamu, ati wamvalisha. Sasa asili yake unaijua? Hii ni faida ambayo tulisema tuitoe. Faida ni nyingi na muda haututoshi, labda nimalizie tu. Ningependa kuchukua muda wenu kidogo, la mwisho ile la msingi. Sasa tuje katika pete tuweke pembeni. Je, nini hukumu ya kuvaa saa sasa? Nivae upande wa kulia au nivae mkono wa kushoto saa? Wanasema wanazuoni katika swala hili, La haraja fi lubsi saa fi lyadi lyumna au lyusra, hakuna ubaya mtu kama atavaa saa mkono wa kushoto, wa kulia au wa kushoto. Kwa nini? Kal khatam, kama kesi ile ya pete. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Na akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullahu katika fatawa zake, katika Sharh al-Mumta akasema wad'u as-sa'ati fi al-yadi al-yumna laysa afdalu min wad'aha fi al-yadi al-yusra, ama kuvaa saa mkono wa kulia si bora zaidi kuliko kuvaa mkono wa kushoto. Lianna as-sa'ata ashbahu ma takunu bil khatam, kwa sababu saa yafanana zaidi kama vile pete. Fala farqu baina an tad'a as-sa'ata fi al-yamin au al-yasar, ni kwamba hakuna tofauti ikiwa mtu atavaa saa wa mkono wa kushoto au mkono wa kulia, ni saa sawa. Kwa Sheikh Uthaymeen akawa amepita katika mapito hayo, lakini yeye rai yake, la shakka anna wada'aha fil yasari aisar lilinsani, ama mtu kuvaa saa mkono wa kushoto, hili ni jambo ambalo ni jepesi mno kwa mtu kuliko kuvaa saa mkono wa kulia. Min nahiyati at-ta'bia, ni kwa upande wa mambo mawili. Kwanza at-ta'bia, bimaana ya kwamba katika ule uvaaji, at-ta'bia uvaaji, ukivaa saa mkono wa kulia, mkono wa kushoto, inakuwa ni rahisi wewe kuifanya nini, kuiweka vizuri, kuitight. Lakini ukivaa saa mkono wa kulia, ina mkono wako wa kushoto unaupa tabu sana kuifunga pale ikae vizuri. Kwa Sheikh Uthaymeen anasema bora vaa mkono wa kushoto, kwa sababu katika kuvaa kwake kinakuwa ni rahisi zaidi kuliko kuvaa kushoto. Hii ya kwanza. Wa min nahiyati nadhar ilaiha aidan, na vile vile uvaaji wa saa upande wa kushoto inakuwa ni rahisi zaidi kuitazama ile saa muda kuliko upande wa kulia. Saa ngapi? Huku kuna kwa wepesi zaidi kuliko huku. Thumma hiya aslama fil ghalib, na upande wa kushoto mara nyingi unakuwa katika safe side ukivaa saa, lianna al-yumna, kwa sababu upande wa kulia aktharu harakati, una haraka nyingi, kwa hiyo kunakuwa na hali ya hatari zaidi kuvaa kulia kuliko kuvaa kushoto. Yani mkono wa kulia unafanya kazi nyingi, pengine una drive, si unafanya nini, si unafanya nini. Mkono wa kushoto una mara nyingi unakuwa una relax. Sasa huu bora vaa huku, hii ni rai ya Sheikh Uthaymeen, kuliko kuvaa kulia. Kwa hiyo kuvaa kulia kuna kupa tashwishi nyingi, unaweza ukakosea kosea, lakini kushoto inakuwa haina tatizo. Anasema Sheikh, wal amru fi hadha wasi, lakini jambo hili ni jambo ambalo ni pana. Fala yuqalu, hapasemwi, inna sunnata an talbasaha bil yamin, kwamba sunna kuvaa saa ni upande wa kulia. Mtu si akasema bwana sunna bwana, unaona mimi nimevaa kulia, hii ndio sunna. Anasema Sheikh, jambo hili ni jambo pana, kwa hivyo hapasemwi kwamba kuvaa saa upande wa kulia ni sunna. Lianna sunna jaat fil yamini wal yasari, mbona sunna imekuja kuvaa kulia na kushoto katika masala fil khatami, katika pete. Wasaatu ashbahu shay'un bihi, na saa inashabihiana zaidi na pete. Kushabihiana kivipi? Kwa sababu saa iko mfumo wa round na pete iko mfumo wa round, kwa vitu viwili viko sawa katika hukumu. Naam, inshallah tutaendelea tena kesho na darasa.